Zaidi, alafu taarifa ikakufikia na wewe ukitaka uzungumze vibaya zaidi unakuwa unaharibu jambo. Wewe cha kufanya ni kuendelea kukaa kimya tu, kwa sababu kimya una majibu mengi zaidi ndani yake. Karibu sana, hii hapa ni Live Talent ya CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Niko na kijana mwenye watoto 30 hapa hapa nchini Tanzania. Mimi najua unajiuliza jamaa anakula chakula gani? Lakini wanawake ambao wamezaa nao hao watoto 30 ni watu maarufu. Najua na maswali kama hayo leo tutapata majibu hapa hapa. Bana, karibu kwa mara nyingine tena. Karibu sana mzee wangu.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo vipi mzee?
Bana, mimi niko fresh, harakati ni aje?
Kabisa, Mungu ni mwema, tumekutana hapa. Umeona bana, so nimetokea ofisini hapa.
Okay.
So tumekutana. So actually mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye natokea Kigoma.
Sawa.
Umeona bana, so mimi nafahamika kama Uncle B na ni kijana ambaye nimepata baraka ya watoto 30 kati ya wanawake 10.
Uncle B.
Unaelewa vizuri eh?
Tunasemaga mashaallah.
Na nikiwa na umri wa miaka 28. So to me nimekuwa blessed, so mimi naona na I'm so proud.
Moja ya maswali ambayo kuna mwanangu aliniuliza, huyu jamaa bwana ikitokea amepata mpunga na mpango wa kufungua hospitali ya familia, yani familia ya kwake tu wale watoto.
Okay, mimi nimenunua kiwanja huko wapi kinye Kisemvule. Bonge moja la eneo kwa nataka nikae na watoto wangu wote.
Semvule, okay?
Kwa sababu watoto wangu baadhi wako Dar es Salaam, watoto wangu baadhi wako Kigoma.
Okay.
So nimeshanunua kiwanja. Umeona bana, so hatujui ya Mungu mengi kwa sababu swala la shule, si watu wanamiliki shule mzee, watu wanamiliki hospitali.
Zipo.
So niko na michakato wa kumiliki hospitali ni vitu vya kawaida.
Yes.
So pia hata shule na mchakato wa kumiliki. So all in all, kitu cha kwanza nataka nitengeneze majumba kwa ajili ya kukaa na wanangu. So hivyo.
Watoto 30 wale tukiamka tunakutana nao inakuwa ni vizuri zaidi.
Yani inakuwa ni kama empire ya Uncle B na familia yake. So
Sasa kuna mtu anafuatilia hii interview anataka kuelewa ni nitaweza kupata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 30. Mazingira ya hao wanawake wenyewe hawa mpaka wamepatikana, mpaka wamefika watoto 30. Uliweza kuwa manage vipi hawa wanawake peke yao, yani bila ugomvi, bila nini?
Sometimes wajua sisi tunawasuka watoto wa kike hao. Sometimes ni kuna namna ambavyo lazima ujue kuishi nao. Kwa mfano, wakati niko Kigoma, wanawake zangu wanne ambao wako Kigoma, yani nakuwa na huyu, huyu anajuana na huyu, anamjua huyu, anamjua huyu.
Okay.
Huyu ana mimba, yule kesho anazaa. Umeelewa vizuri?
Okay.
Alafu pia nimekuwa na baraka za mapacha. Yaani nikipiga hapa kule mapacha. Huku ana watoto wawili, huku ana mmoja. Huyu anamaliza kunyonyesha, yule ana mimba ya mapacha.
Huyu tayari.
Unaelewa?
Okay.
Lakini kuna namna ambavyo nilikuwa nawakea. So nilikuwa nawakea mpaka leo nawakea wale wanawake. Ndio maana hujaisikia wanasi kunishtaki wapi, sio kufanya kitu gani, no.
Sawa.
Na ndio maana mimi nawahusia vijana.
Sijasikia
Yaani mimi nikimuona kijana anamkataa mtoto, tatizo, kwa sababu kwani ukatae mtoto?
tatizo.
Kwani ukatae mtoto?
Damu yako hii.
Yaani natamani watu waungane na mimi tutokomeze ili swala la kukataa watoto. Yaani tulitokomeze.
Sure.
Yaani mimi niko tayari kuungana na serikali, kuungana na mtu yoyote, tunatokomeza swala la kukataa watoto.
Kukataa watoto.
Yeah.
Itakuwa imekaa poa sana. Sasa katika hao wanawake wangapi kwanza ambao umepata hawa watoto 30 kwa wanawake wangapi?
Wanawake 10. Yeah, wanawake 10 na mtoto wangu wa kwanza na miaka 8.
Wanawake 10. Okay.
Umeona bana, wa pili ana miaka 5.
Katika hao watoto 30. Sawa. Kwa hiyo kuna wanawake 10 ambao wametengeneza idadi ya watoto 30 kutoka kwa kijana mwenzetu wa Kitanzania Uncle B.
Kabisa, kabisa.
Kama alivyokuambia, kuna star yoyote katika hao wanawake 10?
Katika wanawake hakuna star, wote ni wanawake tu, sio maarufu, ni wa kawaida. Umeona bana, lakini sasa DM zimekuwa ni nyingi sana.
Hakuna star kutoka Bongo amekutafuta kwa sababu yuko kwenye mahusiano muda, lakini hakupata bahati, akaona kama hii ni blessing kutoka kwa Mungu bwana.
DM zimekuwa kiukweli, nimepata DM nyingi sana, sio za mastaa, sio za watu wa kawaida, kuhusu swala la watoto.
Okay.
Walikuwa wananicheki, wengine wananiomba ushauri, unaelewa vizuri, pokea DM nyingi, yani message kibao za mastaa, watu wa kawaida ambao sio mastaa.
Sawa.
Unajua kitu kimoja ambacho ngoja nikwambie, watu wengi wanatafuta watoto sana. So unapokuwa na baraka za watoto is like a blessing, unaelewa vizuri? Na kuna wengine au tunaitwa mahanangwa.
Sure. Mahanangu.
Yaani wamepata watoto alafu wanashindwa kuwasimamia watoto wao, eti kwamba hatufanani.
Mahanangu.
Ngoja nitoe somo moja. Unaweza usifanane na mwanao kwenye sura. Umeelewa vizuri?
Yes.
Unaweza usifanane na mwanao miguu.
ila ukafanana naye akili.
Akili.
Yaani wewe ulikuwa unatoka wa kwanza, ni darasa la kwanza wa kwanza, na mwanao akawa anatisua hivyo hivyo ujue. Yaani mtoto wako anaweza asifane na wewe sura, asifane na wewe pua, lakini akaja kufanana na wewe akili.
Yes. Akili. Kitu unique.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Mwanao anaweza asifane na wewe sura, asifane na wewe su nini, akaja kufanana na wewe njia za utangazaji. Yaani akawa anatangaza kama wewe, yani ana kipaji cha utangazaji kama wewe.
Kama wewe, yes.
Ishi nayo hiyo bro.
Nimeipata.
Watu wanashindwa kuelewa kwa sababu watoto Mungu anaweza asifanye akafana na wewe muda ule.
Yes.
Lakini kumbe wewe ulikuwa una kipaji fulani, labda cha kucheza mpira.
Yeah.
Una kipaji fulani Mungu amekupa, lese cha kuongea, mwanao akaja kufanana na wewe kabisa.
Vile vile.
So mimi siangalii si tumefanana miguu, si tufanane jicho, no, mimi naangalia kwamba huyu mtoto ni wa kwangu, na as long as mama yake amethibitisha ni wa kwangu, na siri ya mtoto anaijua mama, mi big time.
Yeah. Basi sawa. Sasa kuna washikaji zetu ambao wanafanya kazi kwenye kisima au kwenye kampuni ya muziki wa Bongo Flava, wako na watu wao. Mfano kuna wanangu wanafanya hip hop, wako na bidada ni rafiki yangu pia kwenye mitandao ya kijamii anaitwa Abigail. Bidada huyu pia nahisi kama umefuatilia mitandao mbalimbali hapa katikati hapa alikuwa anazungumziwa sana. So wana mahusiano zaidi ya miaka miwili mitatu, lakini mtoto hapatikani. Sasa wewe ikitokea una mwanamke star kama Abigail Chams, umekaa naye miaka hii ya kupatikana mtoto nani, wapi kutakuwa na tatizo?
Baby girl, mtoto mkali sana mzee wangu. Hey, miaka miwili tena ndugu yangu. Haiwezi kutokea. Ni lazima ile mtoto unakuwa naye kwanza unamkea, unajua zile, alafu cha pili kwanza unakuwa naye unamkea mtoto mkali, yani mtoto aongee Kiswahili, mtoto anaongea uzungu. Unaelewa vizuri?
Mtoto kanyoka wanasema.
Mtoto kanyoka, mtoto mkali mzee. So yule anakula mapacha tu. Yeye unamtafutia engo fulani. Yaani si unanielewa? Yaani anatafuta engo fulani anajaa, anapigwa mapacha, anatulia.
Nakupata?
So amekuzalia watoto watatu, mtoto mmoja. Umeona bana, mtoto fulani, yani kuzalia watoto wako watatu mapacha. Umeelewa vizuri?
Okay.
So mtoto unajua lazima kuna vitu fulani lazima mix, unajua zile, yani mimi kwa mfano mimi rangi yako mimi ni black. Yule mtoto ana ushombe shombe fulani, unaelewa vizuri? So kuna watoto fulani, mtawapata pale. Kwa hiyo to me, ndugu yangu nasikia na date na Young Lunya. Ndugu yangu Young Lunya mbuzi.
Young
Unakwama wapi?
Kuna tatizo sema.
Oya mbuzi unakwama wapi? Mbona una flow vizuri babu? Flow na midondoko unyamwezi bana, unakwama wapi mzee?
Au kuna tatizo sema.
Kama kuna kinachokushinda, oya nitafute DM.
Akudie mwanangu, unajibu message muda wote.
Ndugu yangu mbuzi, hawezi kaa na mtoto miaka miwili bana, lolote lisitokee bana. Kama kuna chochote unasema, unakwama wapi mzee?
Sasa Uncle B, ikitokea sasa hivi inaingia simu ya mwanadada Wema Sepetu, anataka kuzungumza nawe faragha, labda umshauri nini afanye aweze kupata watoto, lakini katika ushauri akahitaji kidogo uwe naye kwenye mahusiano kama mwaka hivi, ili ionekane kama ni kweli ana tatizo au labda watu ambao wako naye kwenye mahusiano wanashindwa kuweka engo vizuri. Hii utamsaidiaje hivi?
Cha kwanza, mimi Wema Sepetu siwezi kumzungumzia vibaya. She is very respected dada, yani dada.
Yes.
I love her so much.
Okay.
Ni dada fulani ambaye mimi nampenda sana Wema Sepetu. Cha kwanza kabisa, anatakiwa kuamini kwamba lolote linaweza likatokea kwa muda wowote.
Namuelewa sana kwa muda wote.
Ehe, hicho ni cha kwanza. Cha kwanza anatakiwa aamini lolote linaweza likatokea kwa muda wowote. Pia anatakiwa aendelee, umeona vizuri, kufanya mchakato, umeona bana, kutafuta mtoto, kwa sababu kutafuta mtoto pia ni mchakato.
Ni mchakato.
Aendelee kufanya mchakato wa kutafuta mtoto huku akimwomba Mungu sana, lolote linaweza likatokea.
Oh.
So to me, siwezi kumzungumzia kwamba labda niwe naye kwenye mahusiano na nini, kwa sababu yuko kwenye mahusiano ambayo ni very heavy.
Yes.
Umeona bana, Whozu ni brother ambaye mimi namrespect, unaelewa vizuri.
Okay.
So this time around siwezi kuzungumza chochote kwamba labda nimchukue Wema nikae naye mimi na nini, so nitakuwa na disrespect Whozu na nini. So nachokifanya mimi naamini Wema na Whozu lolote linaweza likatokea, na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awabariki waweze kupata watoto, na sio mtoto mmoja, watoto wawili, kwa sababu nimeona hata dada yangu Wolper sasa hivi ana watoto wawili, Vanessa Mdee sasa hivi ana watoto, unaelewa vizuri.
Amen.
So mimi naamini kina Mimi Mazi, kina nani wote watakuja kupata watoto, sababu kama Amber Lulu pia ana mtoto, Gigi ana mtoto, umeelewa vizuri.
Muda ukifika. Yeah. Yes. Okay.
Na watu wanatakiwa wajifunze sasa. Kuna watu ambao walikuwa wanawachukulia kama oya, mbona kama namna, yani wanawachukulia katika engo ambayo ni negative. Sasa wana watoto na wanalea watoto wao.
Wanalea watoto wao.
Amber Lulu ana mtoto, Gigy Money ana mtoto.
Gigimani ana mtoto.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ukija kuangalia pia dada yangu tena pia nani, Jacqueline Wolper, Mungu amembless mtoto.
Yes.
Vanessa Mdee mtoto.
Wakina Elizabeth Michael wana watoto, yes.
Wana watoto. So unakuta kabisa kwamba watoto ni baraka.
Sasa ukimtoa Abigail Chams, mwanadada gani mwingine ambaye unatamani kumtia mapacha ambaye ni maarufu pia?
Mapacha. Kuna watoto, yani unajua kuna binti unamuona kabisa na ana all package, yani ana kila kitu. Alafu unajiuliza anakwama wapi? Mtu kama Official Nai, niambie anakwama wapi? Ana shape, ana sura, yani ni mkali.
Piskali kasimama.
Yani ukisema eti Official Nai sio mzuri, utakuwa sasa una matatizo ya akili.
Kwa hiyo Official Nai akikaa kwenye engo yako, unatamani kumpiga mapacha wangapi?
Ah, mtoto ni mkali sana. Emu nielewe, natamani nimuelezee Official Nai, unielewe vizuri mzee, kwamba Official Nai ana shape, ana sura, ana mguu.
Sawa sawa. 1, 2, 3,
Unaelewa vizuri, lakini pia ni hustler, mpambanaji.
4.
Sasa sielewi kwamba wanaokuwa naye wanakwama sehemu fulani au Official Nai anakwama wapi, kwa sababu kwa muonekano wake na nafasi aliyonayo ana deserve kupata watoto, kuitwa mama.
Yeah. Kuitwa mama sasa hivi.
Umeelewa vizuri? Na kingine kuitwa mama sio uzee.
Yeah.
Yaani kwamba unaweza kuwa ni mama still, yani umeona bana una shine.
Una shine, yeah.
Sio kama zamani kwamba unajua kitu kimoja ambacho nikwambie mwanangu.
Yeah.
Zamani vijana wengi ambao walikuwa kwenye industry ya music, bongo movie, walipoteza watoto kwa sababu ya ujinga. Leo wanajuta. Ameenda Singida, amekutana na mdada wa Singida, wamedate, dada anamwambia mtoto wa kwako bana, mtoto sio wa kwangu.
Sio kwangu
Leo anajuta sasa. Naelewa vizuri? Yaani sio kwamba hawa mabrother ambao hawana watoto kwamba hawakuambiwa kwamba hawakuelekezwa watoto, pengine waliambiwa bana huyu mtoto wako, akamkataa.
Wamenipa somo. Kwa sababu akijua nikiitwa baba kuna vitu haviendi sawa.
Zamani ilikuwa kwamba huwezi kufanya mziki eti unatakiwa ufanye mziki kihuni, usiwe na familia. No. This time around music is like a business. Yaani mziki tunafanya biashara. I have a family, mimi na familia yangu na mtu anafanya harakati. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo mtoto ni baraka. Sometimes watu wanateswa kupitia watoto. Hebu angalieni Diamondplantnumz ni mjanja sana. Naelewa vizuri kwamba yuko proud na watoto wake, utamwambia nini mzee?
Na kuna baraka pamoja na riziki nyingine zinapitia kwa hawa watoto.
Kabisa, kwa sababu
Wana labda hii milioni tunampa Diamond kwa sababu ya Tiffah.
unajua unaweza kujikuta Diamond anateswa kwa sababu ya watoto. Na sio hivyo tu, nakupa hii hapa. Nenda kaangalie. Kapige, kuna wale watu ambao wanakuambia mimi sitaki kuzaa. Sitaki kuwa na watoto. Alafu unamkuta mshikaji ana watoto wawili, watatu, wanne, lakini hela hakula anapata. Ana force paka anahamia kwenye kibanda chake, afu unamkuta mwana anajikuta bachelor, ana mtoto, ana nini, maisha yanampiga. Tena mabachelor ndio wanapigwa sana na maisha bro. Kwa sababu yani wewe huna mtu anayekuombea dua.
Unatoka tu wewe mwenyewe kama wewe.
Yaani ukiamka asubuhi yani kama nyoka mzee, like a snake, yani hauna mtu anayekuombea dua. Umeona bana, hamna mtu ambaye anakuandaa, hamna mtu basi hata kama ukitoka alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mume wangu msaidie.
Arudi salama.
Yaani wewe huna, yani huna hata mtu ambaye yani wewe ukiamka asubuhi utaamka wewe. Ukimaliza hapo slice labda utajiandalia chai wewe. Hivyo vitu yani huwezi kuwa blessed, lazima uwepo mtu mgawane majukumu.
Sure.
Bro, tafute hela wewe. Bro, ujiombee dua wewe.
Ufue wewe.
Ujifulie wewe.
Tatizo.
Umeelewa vizuri? Hisia zimekukamata, uanze kuhangaika wewe. Hiyo tatizo. So sometime unatoka, baba, baba, Mungu akubariki, baba, asante. Baba, unaelewa vizuri? Mume wangu, kila la heri, Mwenyezi Mungu akubariki huko unapoenda mume wangu.
Unapoenda
Umeelewa vizuri?
Na sometimes umenikumbusha kitu kwamba huenda tunakoswa na ajali kwenye mihangaiko yetu kwa dua za hii familia ambazo tunaishi nazo.
Yaani bro, mimi naamini kwa kijana yoyote ambaye ana familia, ana mtoto, ana watoto, akachukua watoto wake akakaa nao, akastruggle, anatoboa.
Sure.
Baba Levo ana watoto wangapi? Sana watoto karibia watano. Ah, mbona kuna sana maisha sasa hivi anaishi vizuri, anakaa na watoto wake vizuri.
Na dili zinazidi kufunguka.
Amechukua watoto wake, huyu amezaa na huyu, amezaa na huyu, amewachukua. Sasa unakataje watoto blazameni? Nenda akamchukue mtoto wako ambaye umemsahau Singida babu.
Shida hiyo. Basi sawa. Na katika sasa ukiachana na Official Nai, katika hawa wanawake 10 ambao umetengeneza nao familia ya watoto 30, ni mwanamke gani mpaka sasa hivi ana rotate kwenye kichwa chako kwamba arudi asirudi, arudi asirudi? Yaani urudishe mahusiano naye.
Ya yupo mwanamke. Unajua sometime unaweza kaachana na mwanamke. Umeona bana, unaweza kaachana na mwanamke Afu kajiuliza kwani yaani yule nimeachana achana naye vipi sasa?
Alafu upate sababu.
Upate sababu. So yupo mwanamke katika wanawake zangu wa Kigoma, kuna mwanamke mmoja huyo bana, yaani najiulizaga siku zote kwa nimeachana achana naye kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanamke ambaye yani ana nidhamu, umeona bana, afu alikuwa ananipenda sana sana.
Majibu hayaji.
Kwa hiyo sina ugomvi naye, umeona, so just from nowhere tumeachana. So to me, namuombea Mwenyezi Mungu dua aendelee kumbariki, na kwa sababu ni mwanamke ambaye nimezaa naye big time kabisa mwanangu.
Sure. Da, hii sometimes pia inatuonyesha kwamba sometimes tunafanya maamuzi lakini baadaye tukiyatafakari maamuzi ambayo tumefanya pia tunakosa majibu yalosababisha tufanye hayo maamuzi.
Kabisa.
Kama mwanangu hapa Uncle B anakuambia katika wanawake ambao wamezaa nao kuna mwanamke mmoja kutoka KG kule. Huyu bwana kila akikaa akiwaza maamuzi yamekujaje. Hii kitu haiji, lakini familia yako watoto wako salama kabisa.
Kabisa ni wanangu wako fresh na tunapiga story na yani wako fresh, mwanangu wako fresh. So tunaishi as a family, they call me daddy. Umeona bana, nawapenda watoto wangu na wengine wanasoma. Umeona bana, tuna struggle mzee, tuko mjini tunapambana, jua letu, njaa yetu, watoto wasome international school.
Maisha yasogee.
Unajua zile soko na watoto wanasoma international. So mimi naamini mzee wangu.
Okay.
Da, oya babu, sisi tuna struggle sababu ya watoto wetu. So ukimwona kijana anauza siso, anatembeza nguo, anakopesha vyombo, anapambana, afu ana familia nyumbani, oya huyo jamaa nitikia apewe tano nyingi sana.
Na hii hapa ni kwa niaba ya wapambanaji wote.
Oya mwanangu ambaye uko mtaani, mwanangu ambaye uko mtaani unapambana, umeona bana, una familia yako umeiacha Buza, una familia yako umeiacha Makongo Juu, umeacha Mbweni, umeacha Bunju, umeacha Tabata, una mtoto wako, una watoto wawili, una mke wako yuko nyumbani.
Yeah. Unapambana. Yeah.
Oya mwanangu, uko zako Ilala, unauza zako mitumba, unauza zako tangawizi. Oya mwanangu, wewe ni yani, wewe ni mshindi yani.
Na ni mmoja wa wapambanaji ambao wanapambana kwa sababu ya familia zao.
Yani wewe ni noma. Oya wewe ni noma. Yani kijana yote ambaye anapambana kwa sababu ya familia yake, oya wewe ni noma. Yani wewe ni noma duniani mpaka kesho. Wewe ni noma.
Sasa kitu kingine ambacho nataka kuelewa Uncle B, baada ya watoto wako kujulikana sasa kupitia vyombo vya habari mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, imekupa ugumu gani kupata mama yao mwingine?
Ba inakuwa ugumu kwa sababu sometimes unaweza kumdie mtu kawaida. Umeona bana, anakwambia sasa kwa unataka na unizalishe watoto, unajua eh? Unaweza ukawa unamdie mtu, unajua sometimes tunapata zile mood, unajua zile labda umemwona mtoto fulani, unamcheck mambo.
Yeah. Kama Official Nai labda.
Official naye usimulia, anampenda sana yule dada. La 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 la.
Yeah.
Wewe Official naye, simekuelezea baba.
Yeah.
Yaani ukimzungumzia Official naye, unazungumza package ya mtoto mkali Tanzania, ni mzuri.
Na anaendelea kuwa mzuri.
Sasa sijui mwanangu Moni Centrozone alikuwa wapi?
Bwana Official Nai popote ulipo ndugu yangu kabisa Uncle B bwana.
Mkali sana mwanangu.
Kwa huenda pale itafika time tukizungumzia Official Nai tunazungumzia maisha ya Uncle B.
Mimi napenda, unajua mimi sio kwamba hakuna watoto wengine wakali, lakini yule binti ni mkali, afu ni hustler.
Yeah. Anapambana.
Alafu hana usnitch.
Afu yuko nomo sana, yani ukimcheki
Yaani huwezi kuta sijui, yani she's a hustler, afu hana usnitch. Sasa unampata mtoto kama wewe, muangalie baba. Amenyoka. Pisi fulani hivi ambayo imenyoka.
imesimama.
Mtoto mkali, ana kila sababu ya kuwa mwanamke. Sura nzuri, ana sauti nzuri, ni hustler, ana shape kali.
Okay.
Umeona bana, anajua kutembea, anajua kuringa. Umeona bana, afu sio mvimbaji, afu ni Mnyamwezi, akivaa anaweka. Sasa imagine unakutana naye sasa, au tunakutana naye sasa mimi sasa. Yaani kwamba yo Uncle B fanya 1 2 3. Mwanangu hata wiki haishi.
Jambo limekaa sawa.
Ishinawi hapa. Official naye ananipa nafasi. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Wiki aishi anaanza kutema mate.
Yaani utakuwa ushamaliza jambo la kuanza kutafuta mapacha.
Yaani asipopata mapacha niitwe mbwa au mniue, nitafuteni mje mniue. Official naye akinipa nafasi, afu asipopata mapacha nitafuteni mje mniue.
Kwamba kwa nini amepata mtoto mmoja?
Tafuteni, yaani kiufupi ni kwamba lazima apate mapacha.
Mapacha.
Yaani hiyo kivyovyote kuna engo tutagusa. Wewe mtoto kama wewe can you imagine, yaani kwamba sasa ndio yuko ndani sasa, unajua zile amekula zake kanga nini, yaani amekula vitu vya kichokozi. Oya mzee wangu lazima tuuvae ule ukigoma, Umeona bana, eh? Tupokee vitu fulani vya kikasulu kasulu. Umeona bana, eh? Yaani kuna vyakula lazima ule sasa.
Ni kutafuta mapacha sasa.
Mzee wangu kuna migebuka, kuna mafuta yetu, mafuta maese. Wewe unamwambia tu mama mtu pika.
Niandalie hivi.
Sasa unakuta sijui watu wanakwama wapi. So to me kama unapata nafasi ya kukutana na mtoto kama Official Nai, anakula mapacha.
Yeah. Hatari.
Na nisipo, yani asipopata ujauzito wanitafute wajua ni uwe.
Sawa, turudi kwenye ile swali letu la msingi. Usham DM sasa. Anakuuliza kwa unataka na mimi uniongeze kwenye idadi ya wadada ambao umezaa nao au
Changamoto ambayo unakutana nayo sio mtaani, yani sasa hivi imekuwa ni balaa. Yani hata ukimuita mdada ukamsalimia mambo, anakuambia kwa hiyo na mimi nataka uniongeze niwe wa 31. Umemdm sometime amepita mtoto, ukamwambia mambo just like a greeting only, atakwambia kwa hiyo na mimi nataka uniongeze wa 31. Kwa hiyo ni changamoto ambayo pia nakuwa nakutana nayo. Unaelewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri mzee.
Kwamba hata mtaani yani imekuwa sasa sitembei sasa. Yani naweza nikamwita tu mtu, sister mambo vipi? Baba, na mimi nataka uniongeze wa 31. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa sasa hivi nakutana nayo.
Sasa bibi wa watoto nazungumzia, kama mama yetu yupo, akina mama mdogo, akina nani, huwa wanakupongeza kwa jitihada ambazo umefanya. Of course ukoo umekuwa mkubwa zaidi.
Bana ya nyumbani bana wananipongeza kwa sababu wale watoto wanaishi katika misingi salama.
Yeah.
Yani wale watoto wanaishi katika misingi salama. So kama ningekuwa nimezaa afu nimemzaa na huyu nimemtelekeza, nimezaa na huyu nimemtelekeza, nimezaa huyu nimemtelekeza, isinge sound good.
Yeah.
Lakini as long as watoto wako katika misingi salama, kuna baadhi wanakaa na bibi yao, unaelewa vizuri.
Yeah.
So it's all about mimi naona kama wana appreciate, wanakubali. Kuna zile appreciation nyingi zinatokea kwa sababu sijawasusa wala watoto kabisa mwanangu, kabisa.
Tunaishi nao. Na hii pia huenda ikatengeneza mazingira mazuri kwa familia kukuendelea kukuombea dua kwenye haijalishi, unajua dua haiombwi tu hata ukiwa kwenye ibada, huenda uko barabarani wakakukumbuka kwamba yule ndo kijana anayeongoza watoto 30, lazima tumuombee awe imara. Yeye akiwa imara, hii familia inakuwa haiteteleki.
Unajua mimi nisingejitokeza kwenye media, nisingejitokeza kwamba eti mimi na kijana tu sasa, lakini nimejitokeza kwa sababu kuna vijana wanakataa watoto, kwamba hii inaitwa tunatokomeza wa vijana, tunatokomeza tabia ya vijana wanaokataa watoto.
Watoto. Na hii pia huenda tukifanya serious, serikali inaweza ikaona, kwa sababu hivi vitu vipo hivi, watu kukataa watoto.
Mzee, yani mimi naamini Bright TV, this is like an media kubwa ya vipi bana.
Yes.
Sasa kupitia Bright TV sisi, umeelewa vizuri, mimi kama Uncle B ambaye ni kijana mwenye watoto 30, tunasema hivi, tunatokomeza kitendo cha kijana yoyote wa Kitanzania kukataa watoto.
Kukataa. Na kati anajua kabisa mpaka ametajwa alikuwa na mahusiano na mama wa yule mtoto. Kwa hiyo na dada zetu hawa sio crazy kwamba kusema kakutaja tu akujui na nini, sio mpaka unatajwa ni damu yako.
Yeah. Yaani mzee, point ni kwamba yani hii nitaomba tu pia iende viral. Kama kuna serikali inaweza kutusupport, si tusupport. Kwa na wale watu ambao wanahusika na
Na haki za binadamu
haki za binadamu, kuna makampuni ya kupinga ukatili.
ya kupinga ukatili,
So sisi, mimi na wewe sasa ndugu yangu Madizo, tunasema hivi kwamba tunapinga ukatili wa kutelekeza watoto.
Yeah. Tili keza
Hem, tuondoke nawe hapa, tunapinga ukatili wa kutelekeza watoto kwa kijana yoyote.
tunapinga ukatili wa kutelekeza watoto. Ina maana hii wa Kitanzania. Ina maana hii ni kuanzia rasmi imeanza leo.
Yaani sisi tunaondoka nayo na kupitia Bright TV, mimi hapa Uncle B na ndugu yangu Madizo tunapinga ukatili wa kutelekeza watoto
Hivi? Oh yeah. Ukatili wa kutelekeza watoto. Na hii inanikumbusha aliyewahi kuwa mkuu wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alishaitaga hii kwamba yeyote ambaye ana mtoto amezaa na yoyote yule ambaye hapeleki huduma kamtelekeza aje ofisini kwangu pale Kariakoo Karume.
kabisa.
Ilileta tafulani kidogo, lakini sasa sisi tunarudi nayo kivingine.
Yeah, sisi watu walimpinga mheshimiwa, so by that time and I was right, alikuwa yuko sahihi kabisa.
Sure.
So sisi tunaondoka nao, na kama kuna kampuni, taasisi, nani anaweza kaongeza nguvu, sisi tunaondoka nao, kwa sababu kama mimi na watoto 30, wewe una mtoto mmoja unamkataje?
Unamkataa vipi?
Wanangu kachukueni watoto zenu Dodoma huko.
Maisha yasogee.
Wanangu kachukueni watoto zenu Mtwara. Wanangu ambao umewacha watoto zenu Singida, Dodoma, Tabora, Kigoma. Mzee unakula bata town.
Unakataa.
Mwanao anateseka, ndio maana utoboi kila siku misala mzee.
Na sometimes wanawablock familia nzima kule ambako wanajua kwamba mtoto wetu au dada yetu amezaa na fulani.
Oya, mimi na wanangu hawamalizi mikataba ya bodaboda. Yaani anachukua bodaboda, anakula mkataba afu anaishia miezi miwili. Dogo yuko town analia huko kijijini.
Zile zambi zile zinarudi.
Mzee, yani mtu anachukua mkataba wa bajaji. Mtu hapati kazi. Yaani wewe hupati kazi, umemzalisha mdada watu, umwambia mimi naenda chuo kikuu, nikimaliza chuo tu nakuja kukuoa. Afu unamkapata Amina ambaye umemaliza naye chuo kikuu Dar es Salaam.
Sasa nilikwambia tu kwamba mshikaji wangu ana watoto 30 na hakuwahi kuletewa barua kutoka wizara yoyote ile kwamba una shida gani tukusaidie. Anapambana mwenyewe. Kufunguka kwa milango inafunguka kwa sababu ya idadi ya watoto ambao wamekubali kukaa nao kwa roho moja. Ili pia limenipa funzo bwana, popote pale ambako unaona uliacha mbegu yako ukatafutwa ukaambiwa kuna kijana wa kwako bwana, kajifungua salama, tumemtoa hospitali, yuko home, kilichobaki kubali tu tushirikiane kwenye malezi. Sasa unafeli wapi kijana mwenzangu Mtanzania?
Yaani unafeli wapi? Kwa sababu ndugu yangu, kama dada ameenda hospitali, amekaa na mimba yako miezi 9 bro, that's yani kitu kikubwa. Ame sacrifice maisha yake, ame risk maisha yake.
Inauma sana.
Unajua swala la ujauzito ina vitu viwili, either kufa au kupona.
Yeah.
Ameenda hospitali, amezaa, amekwambia. Yani Tanzania kuna wanaume wangapi? Wengi sana.
Wengi sana, yeah.
Kwa nini amekupoint wewe? Wewe una nini yani?
Hii shida hii.
Yani wewe amekupoint kwamba bana wewe ndio baba wa mtoto, alafu unasema mimi mtoto.
Sio kwangu.
Nitakutolea mfano. Kuna mwanangu mmoja alitumiwa message na mwanamke wake, bana mtoto anaumwa. Bana mimi sina mtoto bana, achana na mimi. Mwisho wa siku akatumia message mtoto amefariki, akaanza kulia. Lakini sio hiyo tu, tuna mifano hai. Tuna mtu kama Diamondplantnumz.
Yeah.
Diamondplantnumz baba yake alimkataa. Is obviously iko hivyo.
Yes.
Yani whatever uta agree uta disagree, yani ndio hivyo. Lakini mchizi katisua. Zile clip zinaishi kwenye YouTube. Kesho kesho kuta wewe utamkataa mwanao.
Mpaka leo.
Mwanao ataenda kuangalia YouTube, Diamond alimkataa baba yake na akufeli. Kwa mwanao anakukataa. Anaamini mimi siwezi kufeli.
Anapambana. Bana, tuna dakika moja tu ya kumalizia huu hapa mchongo na Uncle B, kijana mwenye miaka 28, mwenye watoto 30 na maisha bado yanaendelea, mipango inafunguka kibao. Kila mzazi ambaye amezaa naye ana kibiashara anafanya huko.
Kabisa.
Waliko hapa mjini tunaona pia wanapambana. So we pia unaweza, na ukishindwa kabisa wanaweza kukufuata Instagram ya kwako, wanakupataje?
Mimi nadhani niseme tu mwanangu.
Yes.
Kabla sijataja akaunti zangu za Instagram, kama jinsi nilivyosema, tuko kwenye TV kubwa au vipi bana?
Okay. Yeah.
Na tunatazamwa.
Na watu kibao.
Na sisi tuna watoto 30, tunatetea watoto. Kwa hiyo sisi, mimi na mwanangu, nadhani leo tunaungana kutetea watoto.
Yeah. Ili lazima tuungane, Uncle B pamoja na Modizo tunaungana.
Nakubali. Sasa kuna watu ambao wanatoa misaada kwa watoto, kuna watu ambao wana makampuni yao, wana mahela ambao wapanga wanashinda kuyatumia.
Kuna ma angels kutoka nje na nini.
Kuna watoto wanateseka. So sisi, tutumieni sisi tuwe kama nguvu ya kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kukataa watoto.
Watoto. Kama wanavyosema kataa ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni na nini. Sasa tusisahau kwamba ndoa, kwamba kuna hao wanaokataliwa na ndio sababu ya kwenda kufanyaje? Kuolewa wakiwa na umri mdogo,
Na kingine kwamba tunapiga, yani serikali inapiga marufuku wadada kufanya biashara za kingono, yani za kiharamu. Lakini huku nyuma pia tukipiga marufuku vijana ambao wanakataa watoto, tutapunguza hili jambo, kwa sababu dada umemzalisha watoto watatu, alafu umpe hata 100, kinachotokea ni na yeye hana kazi, aigeuze kuwa biashara.
Yeah. Yeah. Lazima ajigeuze biashara.
Kwa kama sisi tukipiga marufuku hili jambo, kwa sisi tutakuwa ni mabalozi wa kuhakikisha kwamba pia tunapunguza janga la wadada ambao wanafanya biashara ambao sio nzuri. So mimi naitwa Uncle B. Pale Instagram unaenda unaandika Uncle B TZ, Uncle B ya A N C O B T Z, au ukiona na kuvuruga hiyo wewe andika pale Toto la Nabii bila kuacha nafasi, andika Toto la Nabii, utakutana na namba yangu. Kama kuna ushauri, kuna chochote ambacho tunaweza tukaongea, kuna lolote ambalo mimi naweza nikakushauri, labda pengine una miaka mingi hujapata mtoto, naweza nikakushauri.
Yeah.
Tunaweza tukaungana na mataasisi, makampuni kuhakikisha kwamba tunatokomeza hili janga la kukataa watoto, kwa sababu mtoto ni rais wa kesho, mtoto ni mkuu wa mkoa wa kesho, mtoto ni mbunge wa kesho, mtoto anaweza kuwa Samatta wa kesho, lakini pia mtoto anaweza kuwa Platinum wa kesho ama Kanumba wa kesho.
Sure. Ni mbunge pia. Yeah. Wa kesho, sure. Chochote kinawezekana.
Kwa mimi nadhani Mimi nimemaliza mwanangu.
Bwana, tuwatakie kila la heri, lakini kampeni yetu itaendelea kuwa na hashtag kwamba ni jukumu lako kuanza huduma, si ndio?
Kabisa kabisa.
Basi tumemaliza, tukutane pia siku nyingine. Kama kuna lolote lile, tufuate Instagram, Twitter, pale tunatumia CMB Bright TV. Mimi binafsi utanipata pale kama Host Modizo. Host Modizo. Ni follow pale, account iko private, alafu nitakufollow back, maisha yaendelee.